Kwa sababu alitekwa unamwachilia, hakuna kuachilia. Hakuna kuachilia, lazima arudi. Twabo bana ya raia nuratacha kai barga. Ara mono memwita kucha koita aya. Aya. Aya yaki. Umuchezo. Lakera ali kukuchumbia uyu te halengi. Yakakora kakakomoma. Sasa rajukukuruza nurategira raia. Umuchezo. Unamrudisha by fire, by force. Hata kama walitumia madawa, tuna expire, tunafanya yana expire. Tunayaharibu yanakosa nguvu. Kwa ghafla. Asingisho moto. Singisho moto. Yento kipa. Anahano hende atanora achaka. Kuna mtu ananielewa hapa? Vita, silaha za vita vyetu si za damu na nyama, bali zinaweza katika Bwana kuangusha ngome zote na kila kitu kilichojiinua kinyume na elimu ya Kristo kipate kumtii Kristo. Tunaangusha zote, hata kama ni wachawi tunaangusha, washirikina tunaangusha, madevil worshippers tunaangusha, zote tunaangusha. Ile sehemu nilianza kanisa, niliamini nilianza sehemu moja, kulikuwepo na shehe alitaka niangamize, Mungu akamfuta. Sasa nikatoka hapo nikapeleka kanisa sehemu moja ya Igena. Nilipopeleka hiyo kanisa Igena, sikuita Igena, niliita township. Maana utaka chikubirikire wangu koroki bintu kwa sababu ya koroka, maana warora ageuka ikota. Uyorite gera, there is power kwa jina. Wangu koroka roka bana tu amarina turaroga turaroga taroka tora bekera bana marina. Huwezi kuishi zaidi ya jina lako. Jina lako ndo hatima yako.
Yes.
Ita mtoto kwa mafunuo. Wanga koroko tirina. Oramo. Oito harandona bantu wana bakoroka bana iresa. Iresa ni kisambo kya bakira. Tena rocho mumuro na birukiri na iresa aniri menyiria. Hata ndo era sombra. Oni rina tukoro ko muntu. Iga keboga. Oroko mwana keboga. Ni mwahachire keboga. Ekeboga duru nyinyi roro quality. Ruru munta kuya koha mana atemro diri menya ti wiki hati keboga ti kuno sokoni. Nikoro kanisa Igena. Ebiri Igena. Hata township. So hiyo sehemu nilienda, hiyo sehemu ya Igena, hakuna mchungaji, makanisa yako mengi pale, hakuna mchungaji ana zaidi ya washirika 50. Nikauliza Mungu, ni nini kinachoendelea hapa? Mungu akantepiga. Kaneke makanisa garagenderi hano wakati Illuminati mbane ofisi hano na wameteka anga hii. So nakumbuka usiku fulani nikakaa na washirika kwenye mkesha, nikawaambia kitu, waambia leo mkesha wa leo ni maombi, alafu tunavunja. Nawaambia kitu gani tunavunja? Tukapiga, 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 ilikuwa siku ya Ijumaa. Tukapiga, tukapiga, tukapiga. Jumapili akatokezea kijana mmoja wakati wa ugeni, akazungumza tena, Mungu alimseti, akasema mimi ni Muislamu. Tukimaliza ibada huwa tunakutanaga na wageni. Kwambia mgeni yote asiondoke, tukimaliza ibada tutaongea. Nikamuuliza sasa, nieleze vizuri, uliniambia wewe ni Muislamu, kwani ulifika fikaje hapa? Nikamuuliza kwanza kwenu ni wapi? Eti kwetu ni 00. Kuna mtu anajua 00 iko wapi? Makutano ya wapi?
Nyakanga.
Ya Musoma huko. 00. Nikamuuliza sasa kutoka 00 mpaka Kehancha ulifika unafanya kazi gani hapa? Akaniambia mimi hapa ni msanii. Msanii? Okay. Sasa ulifika fikaje hapa? Unaishi wapi? Kehancha chini. Kutoka Kehancha chini mpaka pale tuliko makanisa ni fururu, sururu hapo.
Nikamuuliza sasa ulikujaje hapa? Akaniambia asubuhi niliamka, nikapiga kanzu yangu, nikatia kipagarashia changu. Nilipofika kwenye mlango wa msikiti, nikaambiwa rudi. Nafika nyumbani nikavua, nikaambiwa nije hapa. Kumbe wale watu walimtuma. Baada ya kuwa tumepiga nao wakajaribu kucounter attack. Wakamtuma. Akaniambia, pastor, unajua wakati ulipoanza kuomba niliona giza. Nikamwambia ninajua unachozungumza. Wanazungumza kitu wangu. Kuweka mkono yakalipuka. Baada ya hapo huyu mtoto alipotea kiasi sikumuona. Tukimaliza tumeondoka naye siku hiyo iliyofuatia wiki tumeanza, Mungu akasema tuwe tunaamka usiku wa manane. Mimi na mke wangu tunaomba kwa siku 21. Unajua usitarajie Mungu haongeagi in details. Mungu wakati anazungumza na wewe haongei maneno mpaka kamaliza, anaongea maneno machache machache. Na usipokuwa sensitive ukashika haraka utapita. Tulianza maombi, tunaamka saa 8 tunapiga, tunapiga saa 9 tunalala, kupiga siku ya 18. Siku ya ngapi? Ya 18. Nilikuwa na Bible school pale Kehancha. Nimetoka kufundisha, akaja mwanafunzi mmoja